Hizi ni mechi ambazo tunapaswa kuingia miguu miwili, tit for tat, kwa sababu kushiriki AFCON kwetu imekuwa ni jambo la kawaida. Itakuwa ni kitu kibaya sana tukishindwa kwenda hapa. Sasa hiyo ni kwenye team overall, na walimu wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri, tunawapongeza kwa hilo. Kocha Hemed Morocco, kocha Julio na kocha Mgunda pamoja na benchi lao kwa ufundi kwa ujumla wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuimarisha timu yetu, na wenyewe ni mashuhuda kwamba imekuwa ikiimarika. Tunabaki kwa Watanzania sisi. Sisi ndo wachezaji pekee uwanjani tunaweza kuingiza timu kwa namba yoyote tunayotaka, na refa asitoe kadi wala asituulize na wala hatupitii kanuni kwamba kwa nini mmezidi uwanjani. Wao wakishakuwa 22 juu, sisi huku juu watu watafute pa kukaa. Tuliwahi kufanya hivyo kwenye mechi ya kufuzu AFCON na Uganda. Uwanja kwa mara ya kwanza nafikiri ulikuwa una exceed ya watu 1500 mpaka 2000. Walizidi watu tofauti na ambavyo tunatakiwa kuingia uwanjani. Ndio ambapo tunatakiwa kwenda, especially kwenye mechi kama hii ambayo tunajua hawa ni aina ya wapinzani ambao tunawaweza, tuna wachezaji wao ambao wanacheza kwetu, tutakwenda kuumana nao meno, tupambane asilimia 95 kuendelea ili kuhakikisha kwamba tunatoa kile ambacho tuko nacho. Kwa hiyo tumeimarika sana mashabiki. Mimi mzee mwenzangu sitakuwemo. Halo, hey. Si umo? Mshua? Umo? Nipo. Umo eh? Japo mida yake, lakini mechi inachezwa mapema saa 10. Ingekuwa ile mechi ya saa 1 tungemkosa. Saa 2 huwa ni mida yake ya kuangalia taarifa habari. Si unajua mambo ya umri. Saa 2 mara nyingi akikosa hapo anakuwa amelala dawa zile. Saa 5 ndo anazinduka kwenda kuangalia marudio ya taarifa habari. Kwa hiyo mechi saa 10 kaka. Tujitokeze kwa wingi sana tarehe 15 tukiwa tunawaombea heri wachezaji wetu, lakini tukiwa tunawapa pressure isiyoumiza. Bongo Zozo anasema fujo isiyoumiza. Tukawape pressure isiyoumiza uwanjani, wajue kwamba kuna watu huku nje wanatutegemea wachezaji wetu, kuna watu huku nje wanatutegemea kuiona timu ikiwa inafanya vizuri na uhalisia, kwa sababu wamejipanga, wako sawa, na sisi tunaona inshallah kheri itakuwa upande wetu, na Kongo liko ambalo tutamfundisha hapa nyumbani Tanzania, na hata Guinea pia akija kutembea.
Endelea na muendelezo zaidi katika hamasa zetu kuelekea kwenye mchezo huo. Kikubwa ni namna ambavyo tunakwenda kwenye mchezo wenyewe dhidi ya DR Congo, wakati huu ambako kikosi kipo kambini kikiwa kinaendelea na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Hakuna majeruhi mpaka hivi sasa. Wachezaji wote wako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, na tayari wana session tofauti katika maandalizi yao, kwa maana wanazo session za ndani, lakini pia wanazo session za nje kwa maana ya uwanjani. Lakini yote ni baada ya tathmini ambayo ilifanywa na walimu kuona ni maeneo gani ambako kulikuwa kuna mapungufu katika mchezo uliopita ambao tulipoteza, na sasa wanaendelea kufanyia kazi kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano. Tumepoteza mchezo, lakini bado focus yetu iko pale pale kuhakikisha kwamba tunafuzu AFCON ya 2025. Jambo kubwa ni sote kwa pamoja kama Watanzania tukutane Benjamin Mkapa hiyo Jumanne ili kuwa nyuma ya vijana wetu hawa kuwahamasisha zaidi. Kila mmoja kusema kweli analo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunafuzu kwa mara nyingine tena AFCON ya 2025. Tunasema kwamba tukifurahi basi tufurahi sote, lakini tukipoteza pia tuhuzunike sote kwa pamoja. Lakini tukiwa tuko nyumbani, maanake ni kwamba kwanza tunataka furaha, lakini pia vile vile tunataka hizo alama muhimu katika kundi letu kutuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Kama ambavyo tunafahamu kwamba baada ya mchezo huu wa Jumanne, maanake tutasaliwa na michezo miwili, mmoja wa nyumbani dhidi ya Guinea na mmoja ni wa away dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu huu wa nyumbani dhidi ya DR Congo ulivyo na umuhimu mkubwa kuhakikisha kwamba tunapata alama hizo muhimu.